Tutafakari ujumbe, kichwa kinasema muda si mali, yani maana yake kwamba muda haumsubiri mtu. Amina. Akabalelo katika ngulu mundu, akabalelo fika fyuma. Amina. Lakini tusome kitabu cha Mithali 27 mstari wa kwanza na ule wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si mdomo yako wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu haya yanakuja kwetu leo hii. Anasema kwamba usije ukajisifu kwa ajili ya kesho, maana haujui yatakayozaliwa. Amina. Maana yake ni kwamba huyu mtoto ambaye sasa mimi naweza nikalishika la Kyando ambalo ndio ubini sasa. Amina. Kwa sababu watu wengi tunaitwa pengine mimi Mwandemere, lakini huyu mtoto ni mtoto mdogo sana. Katika utoto wake alikuwa na ndoto Mungu alimwekea. Amina. Na pia hata mama yake pamoja na baba yake walitegemea sana kwamba huyu mtoto kuna mahali atatufikisha, tumsomeshe, tufurahi. Hata wakati mwingine nampa pole sana ni dada yangu, kwa sababu ilikuwa akitoka shambani, pengine ametoka mahali popote pale, akimwona mtoto anaona faraja, lakini hakutegemea kwamba kuna muda mtoto ataondoka. Hakutegemea kwamba kuna wakati huyu mtoto ataondoka mahali hapa. Amina. Ndio maana nimesema kwamba muda si mali. Na wewe kama mpendwa mtu wa Mungu, sitazungumza sana. Najua kipindi hiki unafahamu, sio kwamba hauelewi. Ni kipindi ambacho ni nyakati zinazopita sana, kwamba ni nyakati ambayo hata wewe ufahamu yatakayozaliwa kesho yako. Unaweza ukajisifu sana kwamba mimi nimenunua gauni nzuri sana, ninapendeza kuliko huyu mwenzangu, lakini kumbe hujui hilo gauni umenunua leo, lakini kesho utakufa, tutakuzika nalo na halitakuwa na thamani. Lakini kumbe maisha yako wewe ukaamua kumpa Kristo ambaye ndiye msaada wako, atakaye kuongoza kwenye maisha, na wakati huu utaona namna kwamba kumbe Yesu anafaa kwenye maisha ya kwangu. Lakini kuna watu wamejisifu sana kwamba mimi nimejenga nyumba nzuri, au nimekaa maisha ambaye mimi ni mimi tu, au mimi ni mtendaji. Anajisifu, anajiproud, yani tunasema kujiproud, yani kwamba mimi ni mimi, au mimi ni mnene, huyu ni mwembamba, atanifanya nini? Lakini hajui kwamba yule aliye mwembamba ipo siku na yeye atakuwa mnene. Afahamu kwamba ipo siku na yeye atavaa vizuri, ataishi vizuri, au kwamba yule ndugu yangu amefiwa mtoto, afadhali afiwe mwana jora. Ni kweli dada yangu ameuguza muda mrefu, tunafahamu tulikuwa tunakimbia kipindi cha kuugua huyu mtoto, hatukufika mahali hapa, lakini kipindi cha msiba umetukusanya, tunaonyesha upendo, tunacheka, tunasema na kusema pole, lakini kumbe ndani yetu tuna chuki, tuna kikwazo, hatumpendi huyu dada, lakini huku tunasema pole sana, pole sana, huyu mtoto tulimpenda. Nini anasema? Usijisifu yatakayozaliwa kesho. Unajua kuna watu wamejisifu sana kwamba mimi hapana, mimi ni fulani, ni fulani, hakuna atakayenisumbua. Hata mwingine asema mimi hata katika maisha haya siwezi kufanya hivi. Amina, watu wa Mungu. Ndio maana ukiendelea pale mstari wa pili anasema kwamba watu ndio wakusifu, lakini kuna watu wengine watakusifu, lakini kumbe wanakusifu kwa unafiki. Unafiki umetawala sana katika maisha haya. Wapendwa wa Yesu wa Kristo, hebu kaa, andaa mioyo yako wewe, andaa moyo wako, mpe Yesu. Ona kwamba Yesu anafaa kwenye maisha yako, kwamba usipojisifu maana haufahamu ya kesho, basi Yesu ndiye akusifie kwamba kweli nina mwanangu. Siku ukifa, parapanda itakapolia, wakulaki, wakushangilie malaika wa Bwana kwamba hakika huyu aliimba sana kwaya, hakika huyu aliabudu katika roho na kweli. Sio unajifanya unaenda kanisani, lakini kumbe ndani yake tukoto pembile ifyabako apara vile fikua pembile. Unatakiwa kuona kwamba maisha unayotembea nayo ni maisha je yanayompendeza Mungu, kwa sababu kipindi tulicho nacho ni kifupi. Na ukiangalia sasa hivi tunasema ni kwa lazima tunaendea.
Tunaenda kwa lazima, lakini wewe unajisifu, mimi nina magari. Umesahau kwamba Yesu anaenda pale Kalvari, tuko tasumuipa kikoekano. Unasahau kwamba Mungu anaenda kupigwa, anaenda kuteseka. Kwa hivyo vitu ulivyopata uone ni neema ya Mungu umepata, lakini hivyo vitu visiwe sababu ya kumsumbua mwingine, visiwe sababu ya kumnyanyasa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mupo vijana hapa, ni kweli mnaangalia mnasema huyu mchungaji ni kijana sana. Ni kweli, ukiwa kwa Yesu ni kuzuri. Yesu atakuinua, Yesu atakupandisha, atakubadilisha, ili mradi tu umeona nafasi kwamba sitakiwi kujisifu kwa kazi niliyo nayo, natakiwa kumpa Mungu tukufu, maana anasema wote ni wa kwangu na mimi ni wapayo, ndio mimi niwezaye kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo wakina mama.